Bwana, moja kati ya taarifa nzuri zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava ni ujio wa track moja kubwa zaidi, track ambayo inapigiwa upatu, inaweza ikawa track ambayo itakuja kulitikisa sana bara la Afrika. Na hapa anazungumzia ujio wa collaboration bora zaidi kwa sasa. Ikumbuke kwamba Ommy Dimpoz, Jux pamoja na Diamond ni wasanii ambao tunaweza kuwaita kama A-list artist from Tanzania, yani wale moja kati ya wasanii nambari moja kwenye wasanii 10, huwezi ukawaacha kuwapachika wasanii hawa, yani Ommy Dimpoz, Jux pamoja na Diamond. Baada ya ukimya wa miaka mingi sana wa muziki wa Ommy Dimpoz, ameweza kuingia studio kwa mara ya kwanza kuweza kuachia hit song kubwa ambayo itakuja kuliteka kabisa bara la Afrika. Baba Levo ameweza kuthibitisha hayo yote. Kumbuka Baba Levo design fulani hivi ni kama msemaji pale WCB. Maneno yake yanaonekana kama chawa na lopoka, lakini mengi huwa yanatimia. Aliweza kuzungumza ishu ya Mbosso kuondoka WCB, akaondoka. Baba Levo huyo huyo akadokeza ishu ya Lava Lava, Lava Lava naye akaweza kuondoka. Baba Levo huyo huyo akagusia juu ya harusi ya Mondi pamoja na Zuchu, tukaweza kuiona. Baba Levo mara nyingi sana pale WCB ni kama msemaji wao, ingawa hawajamtambulisha design fulani ile official. Sasa unaambiwa Diamond nani Ommy Dimpoz kupitia interview mbalimbali aliweza kuthibitisha kama yeye kwa upande wake hajawahi kushirikishana nyimbo yoyote ile na Diamond, ila waliwahi kukutana kwenye nyimbo tatu. Nyimbo ya kwanza ni Utamu Utamu ya Dully Sykes Brother Many. Nyimbo ya pili ni ya Victoria Kimani Protocol, lakini nyimbo ya tatu ni Kigoma All Star. Ndipo wawili hao waliweza kukutana. Ifahamike kama Jux na Diamond washakutana kwenye traki kama tatu hivi, Sugua, Enjoy na Ololufe. Lakini unaambiwa Ommy Dimpoz kwa mara ya kwanza anamshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux. Hii ni kuhakikisha unatengeneza nguvu ya mziki wa Tanzania, na watu wengi walikuwa wanamsema sana Diamond anaenda kimataifa peke yake. Sasa hivi ameamua kuwavuta Jux pamoja na Omary Nyembo alimaarufu kama Ommy Dimpoz ili kuhakikisha ile game ya mziki wa Bongo Flava inaofikia watu kimataifa ile kinoma noma. Usiache kusubscribe, vile vile angusha comment yako kwa upande wako hapo, wewe unaonaje?